Vijana wa Kenya kupata ajira ndani na nje ya nchi kupitia mafunzo maalum ya ujuzi. Katibu wa Wizara ya Leba Shadrack Mwadime amesema wizara hiyo inashirikiana na taasisi za mafunzo kuandaa vijana kwa masoko ya ajira ya kimataifa, akibainisha kuwa Kenya ina idadi kubwa ya vijana huku mataifa yaliyoendelea yakikabiliwa na upungufu wa wafanyakazi. Akizungumza mjini Thika wakati wa ufunguzi wa chuo cha utabibu Chania Medical Training College, Mwadime alisema wahitimu watapata ujuzi unaokidhi mahitaji ya ajira hasa katika sekta ya afya inayokabiliwa na changamoto ya idadi kubwa ya watu wazee.
For us as a government, we will ensure your return on investment is as high as possible. We've come up with several policies that we've put in place so far. We have the National Policy Framework for Career Guidance that will guide young people to undertake courses that will ensure they are employed. We have a national strategy on skills development for labor mobility. We are calling it labor mobility because the Western European countries are assuming that when we send our young people out there, we're going to take over their economies. We are not interested in that. We are talking of circular migration. Go get the best you can, come back home.
There's people who will come here, they will be employable within the country and outside of the country, as I have mentioned earlier. As the government is working toward creating job opportunities internationally, the Chania Medical Training is ready to partner with the Ministry of Labor to offer pre-departure training and enhance skills and assessment before they leave.